Majina naitwa Gladness Lema, natokea benki ya NMB tawi letu la Chemba, ni afisa mauzo. Kwa kifupi niongee tu vichache fursa ambazo tunazo kutokana na hadhira tuliopo hapa. Kwanza tuanze na wakulima. Sisi kwa wakulima tuna mikopo ya kilimo ambayo ni ya pembejeo za kawaida. Mfano kwa mkulima ambaye labda yeye ni analima yeye mwenyewe binafsi, sio wale wa vikundi. Tunatoa mkopo wa trekta, tuna mkopo wa trekta, tunatoa pawatila, ila hivyo vyote vinaendana na heka ambazo mkulima analima. Pia tuna hizi pembejeo za kawaida, mbolea, gharama za kuandaa shamba, tunatoa palizi huku tukimpa na elimu. Na maana kama tumekupa ile umeandaa shamba, umeandaa vizuri, umeanza kumwaga mbegu, umepalizia kwanza, palizia pili, shamba haijaendelea, basi na sisi mkopo utaishia hapo. Hatakupa mpaka mwisho wakati hujapata. Pia tuna mkopo wa kunenepesha wale wafugaji, hatujawasahau. Kuna ambao wananenepesha ng'ombe, mwingine ule mnakuta unanunua unatunza, tunatoa mkopo, karibuni. Pia tuna mkopo wa kuchimba visima, kufanya irrigation, karibuni. Unachukua mashine ya kuchimba kisima, ambapo sisi tunachokifanya benki na kulipia asilimia 80, ila wewe asilimia 20 ndio unailipa ndani ya muda kama ni miaka 4, ile tunaanzia miaka 4. Pia tuna huduma ya kusajili wakulima. Nadhani mliongelea swala la ruzuku na mbolea. Sisi benki ya NMB tunasajili wakulima. Kwa Chemba mpaka saa hizi tuna wakulima 20 tu ambao wamejisajili kwenye mfumo, ambapo tunachokifanya tunapokea ruzuku kutoka serikalini pia sisi ambao tunagawa kwa wakulima. Sasa ambaye anapata ni yule ambaye amejisajili kwenye mfumo. Ni mfumo wa serikali, ila na sisi tuko nao ubia. Pia kwenye mikopo ya kilimo riba yetu ni nafuu jamani, ni asilimia 9 tu. Tunawakaribisha NMB Chemba, tunawasajili. Kwa wafanyabiashara tuna mikopo ya biashara, tuna machinga, wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo. Pia tuna mikopo ya bodaboda. Kwa Chemba hatujatoa bado mkopo wa bodaboda, ila kwa Kondoa tumejitahidi na wengi wamechukua. Ila kwa Chemba nilifanikiwa kuongea na mwenyekiti wao, lakini ila bodaboda mikopo ipo kwa ajili ya vijana. Tuna maguta, pia tuna mikopo ya machinga. Mikopo ya machinga lazima uwe machinga. Kuna kitambulisho kipya cha mama kimekuja sasa hivi. Kwa hiyo ukishakuwa tuna kile kitambulisho kipya cha mama, sisi mkopo kwetu unapata, kitakacho kudhamini ni hiyo biashara yako. Jamani, bima tunakata hata sisi tuna makampuni zaidi ya 10 ya bima tuko nayo ubia. Kwa hiyo ukija tu unaamua unataka ipi. Wale wakulima unaweza kukatia mzigo wako bima, sawa? Karibuni. Watu wa vikundi, kina mama, kina baba, pia tuna mikopo ya vikundi. Kuna mingine, tuna fursa nyingi. Karibuni. Asanteni.